Niwaambie kuwa maelekezo au mpango wa serikali, sera ya serikali inataka kila kata iwe na shule ya sekondari, na jukumu hilo ni la wananchi, sio la serikali. Kama mnakumbuka, shule nyingi, labda robo tatu ya shule zimejengwa miaka ya 2004 na 5, wakati wanahamasishwa kila kata ijengwe. Kwa hiyo wakati ule ndani tunakimbia huko mikoani kote, tunafuata maelekezo ya serikali na sera kuwa kila kata ijijengee shule yake. Hapa mlilala usingizi, hamkujenga. Sasa mimi nataka mnithibitishie. Nakuja Dodoma naambiwa Wagogo wavivu. Mimi napambana na watu kuambia Wagogo sio wavivu, wana bidii. Napambana kweli kweli, maana hiyo sentensi machoni kwangu sitaki niingie. Nataka kwa shule hii mnithibitishie kuwa kweli mlifanya uzembe nyuma, hamkujenga mlipotakiwa kujenga, lakini sasa hivi mko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha shule hii inakamilika kwa wakati, na kunithibitishia maneno nayo yasema kuwa Wagogo sio wavivu. Hii iko mikononi mwenu. Maana msipothibitisha na mimi nitaungana na wanaosema Wagogo wavivu, na mimi nitakuwa nasema majukwani. Lakini sitaki kusema kwanza hadi nijithibitishie mwenyewe. Ninachoona hizi hela zimekuja nchi nzima mara moja. Hapa hapa mkoani nikiwatolea mfano wenzenu, sasa hivi wanajenga msingi. Sio kuchimba msingi, wanajenga tayari msingi. Sisi hapa bado tuna hadithi. Wananchi wanakuja lakini hawaji kwa kasi hiyo. Leo wenyewe nitegemea mimi niungane na wananchi kufanya kazi, mbona hawapo? Yaani hapa tayari naona kiashiria cha katika shule ninazochelewa, na hapa naona kiashiria cha kuwa mojawapo. Sasa hii kwa kweli ni neema. Lakini neema hii mkikumutia vumbi, msipochukua hatua tukaanza sisi, maana sisi tunagomezwa kwa ajili yenu. Tumesema shule zote ziishe mwezi wa 10. Wengine nao wanajipangia muda wao, mwezi wa 12 bado hamjamaliza. Kwa hakikisheni hapa ndani ya wiki moja msingi umeanza. Maana naona mlivyojipanga na lugha zote nazozisikia wala sio za leo hizi. Na kila mtu anasema na nani mtendaji hana mpango kwa hapa ndani ya siku 3 wamemaliza kung'oa visiki, ndani ya siku 3 siusikii huo mpango ukiongelewa. Na mimi naelekeza hivi, hapa wale wa kuchora, wa kujenga waanze kuchora msingi. Huyu engineer yuko wapi? Mchore ili kule ambako wakupitia na visiki waanze kuchimba. Huku wanachimba, huku wengine wanang'oa visiki. Maana tukisema wang'oe vyote ndio tuje tuanze kujenga, hapa ni hadithi. Kwa hiyo lazima uchorwe mchoro yanakopita msingi wang'oa vya kwanza ndani ya madarasa ambako kisiki kitaonekana ndani ya jengo waking'oe, huku wengine wanaendelea na shughuli za ujenzi. Serikali ya sasa sio ya mwaka juzi wala miaka 10 iliyopita. Sasa hivi tuna kasi ya maendeleo. Ndio maana nyie mmeletewa hizi hela ili tuende pamoja na kasi ya serikali. Sasa tujie tu tunaenda mbele, serikali na sisi tunabaki nyuma. Na mmepata bahati ya ajabu. Nilikuwa nasikiliza wataalamu hapa. Nilikuwa najua watasema ngoja tukaangalie budget. Wote wanasema maji tunaleta, umeme tunaleta, barabara. Hiyo bahati sijaiona mahali pengine. Nimeikuta hapa. Hasa kama upande wa serikali unafanya, sisi wananchi tuonyeshe kwa tulihitaji. Si mmesikia hapa sema watu unakuta wanaohitaji, unakuta wamejaa site. Wewe mwenyewe unasema kweli hawa watu kitu walikuwa nakitamani. Wanaoenda kufaidika si mtoto wa kiongozi yoyote hapa. Wanaofaidika ni watoto wa kwetu hapa kijijini. Kwa hiyo lazima sisi tushikane. Leo nimeona wananchi wachache, lakini wakifikishieni ujumbe huu wananchi wenzenu. Mwalimu, vifaa vinavyotakiwa viletwe hapa ni vile vinavyopatikana katika eneo husika. Hizo kokoto hazipatikani, mzitafute huko zinakopatikana, mzinunue, mzilete. Maana msije mkaanza kutucheleweshea mradi, mnasema tunasubiri kokoto zitafutwe wapi. Huo muda haupo. Mtendaji, huna sababu ya leo mawe hayako hapa. Maana mgawanyo wako, hawa si wanang'oa visiki, hawa si wanaleta mawe, hawa si wanaleta mchanga. Maana unataka umalize kazi moja ndio uende nyingine. Na wewe sio kama kuambukiza wananchi wako hapa. Mimi nimewaambia watu huko Wagogo wana bidii. Sasa nataka nione hapa mnavyonihakikishia kwa vitendo.